Lakini King Matena, wewe Kevin Lyamuya, we kwako ni tukio gani ambalo huwa mara nyingi kwenye Simba Day unalisubiri na ukiliona tunasema mi kwangu Simba Day hapa imeishia? Huku mengine unakuwa unajazilizia tu. Of course mechi Simba anacheza mechi mara nyingi tu.
Yeah, sure.
Ni tukio gani?
Watu ambao wanaipa nguvu Simba Sports Club as a club ambao ni mashabiki. Yani hao ndio watu ambao huwa wanalinogesha mno tamasha la Simba Day. Kwa sababu yani ile picha ya drone ikianza kuzunguka, watu wamevaa sijui midoli ile na nini, jezi zinawaka nyeupe, nyekundu, either inaweza kawa ni blue, inaweza kawa kwingine inaweza kabadilika badilika, lakini ule mwitikio tu wale mashabiki jinsi ambavyo wanavyoipa support timu yao.
Wewe ukishaonaga ile picha ya drone ile uwanja umejaa nyekundu. Sasa hivi kuna blue eh.
Yani haijalishi hata kama hiyo mechi watafungwa ama watapata matokeo ambayo sio mazuri, lakini cha msingi shughuli ni watu na watu wenyewe ni mashabiki wa Simba wanavyoitika.
Ndio.
Mfano tu leo mapema tu saa 1 saa 2 watu wameshajaa pale nje.
Yeah. Tayari. Saa 12:30 mimi niko pale.
12:30, hebu imagine.
Watu wako. Na ni si, hivi ninavyokuambia sio masahara. Yaani sio masahara hata kidogo.
Yeah.
Watu wengi wengi kuliko kawaida. Na nilichokipenda this time around nimeona almost kila mtu ana tiketi. Sijaona pale nje. Sijui labda baadaye mtanisaidia na nyinyi kama mtaona. Lakini sijaona pale baadaye kama kuna watu wanauza hawa walanguzi walanguzi hawa. Sijawaona. Manake pia unajua Simba wametangaza kwamba kama Alex alivyosema wametangaza tayari nafikiri 2 days walitangaza kwamba tayari
Yeah, ni siku mbili
Full house.
ni full house. Kwa hiyo nimeona almost watu wengi ambao mimi nimekutana nao nini na nini, kila mtu ana tiketi yangu sio nani, nasubiri tu nikatap pale.
Kila mtu unaona sasa. Kwa hiyo na pia hii inasababishwa na nini?
Nimeona hiyo.
Ni Simba tu wenyewe kama klabu jinsi ambavyo wanavyoliheshimisha tamasha. Yaani wanavyolitangaza tamasha kabla ya siku yenyewe kufika, kila shabiki anayesikiliza anasema yes, klabu yangu, huu ni mwaka mwingine tena, tamasha lipo na kuna vitu hivi na hivi na hivi, nainuka hapa naenda. Hata kama mtu yupo na njilinji huko wapi, atajikusanya viduskodusko vyake, atasogea hapa kwa Mkapa.
Ili aende.